Hii ilikuwa ni hali ya hatari na huzuni kwa wanyama na binadamu wenzetu, kwani maji ndiyo sababu ya uhai kwa viumbe wote. Jumuiya ya Al-Fatah Charitable, kama ilivyo desturi yetu ya kuwafikia wanyonge, hapa pia tulifika kwa msaada wa Mola na kwa msaada wako mpenda kheri.
Kwa kweli si hapa tunahangaika na maji. Wakati wa mvua maji ni mengi, madimbwi haya yanakuwa na maji mengi, lakini ni machafu, wanyama wanakunywa, mbwa nini, kila kitu, na sie ndo tunapata unafuu wa maji. Lakini mvua ikishakata mwezi wa 7 wa 8 tunakuwa na shida ya maji. Maji kwenye madimbwi yote yamekauka, mpaka kama hivi tunavyoongea hivi maji ni ya shida. Humo kwenye madimbi tulikokuwa tunakunywa kwenye mashimo hayo, sasa hivi tunaongeza tena tushimo twingine twa kuchimba. Tunashinda hapa. Anakuta watu wamesongamana tangia asubuhi, mtu ametoka labda saa 12 akaja hapa, mwingine akaja saa 6. Inawezekana yule wa saa 6 akose maji, yule wa saa 12 ndo apate maji. Sasa hivi hawa ng'ombe sasa hivi wanakufa, mbuzi wanakufa kwa ajili ya ukame wa maji. Kuoga kwenyewe kumekuwa kwa kuoga ni mara moja hata kwa wiki. Unaweza mkashinda bila kula, hata ukoroga uji wa mtoto hamna maji. Mtoto hata akiugua inawezekana ikakoswa hata yale maji ya kumchanganyia kidonge anywe.
Alhamdulillah, tulibadilisha maisha yao na kuandika historia isiyofutika kwenye fuadi zao.
Kwa kweli tuna furaha tena tunashukuru, na ajalie wale Al-Fataha waliokuja hapa kutuchimbia hiki kisima, wale wa kutoka Zanzibar. Tena tangu nifike kimo hiki sijaona bahati mliotutendea hapa, ametuletea bahati nzuri mno. Sie wanawake tulikuwa tunateseka, tunashinda njaa. Watoto wetu wanashinda njaa, wanatoka mashuleni hawana hata maji ya kunywa. Lakini kwa leo tuna furaha mno, tunashindwa nini tuwalipe.
Watu wa hapa kwanza wanatoa shukurani kutuchimbia maji hayakatiki, kila muda wanatumia mpaka usiku. Na nyinyi sasa mmeshatuboresha maji haya ya kuchota tu bila pesa.
Maji tuliyokuwa tunatumia alikuwa sio salama. Sio salama. Tulikuwa tunachota maji kwenye madwimbi ambapo mbwa, ng'ombe wanakunywa humo humo na kukojoa humo humo. Kwa kweli maji tuliyokuwa tunatumia sio safi kabisa. Kwa sasa hivi tunashukuru Waislamu wenzetu kutoka Zanzibar wametuchimbia kisima, tunayotumia ni maji safi na salama.
Pia mamia ya Waislamu waliosilimu ambao hadi sasa wanasali sala ya Ijumaa chini ya mti wa mkwaju wilayani Kahama hawakusita kutoa vilio vyao kwa Waislamu wenzao duniani juu ya kuendelea kusaidia Al-Fatah Charitable ili ikamilishe ujenzi wa msikiti huu.
Nilikuwa naomba jamani, mtu mwenye uwezo awe Muislamu awe na mtu wa aina yoyote yule atuangalie. Bado tunahangaika, tunahangaika sie Waislamu. Tulikuwa tunaomba jamani, mtusaidie kama mlivyoanza kutusaidia, ametuchimbia kisima, sasa hivi msikiti nao umekomea njiani, sasa hivi wamemaliza pesa, wanasema kwamba wanarudi nyumbani. Tulikuwa tunaomba jamani, tuna kilio jamani, mtusaidie sie waumini wenzenu hapa tunahangaika, mtushike mkono tena tumalizie msikiti wetu jamani.
Kwa kweli hali ya kuswali chini ya mkwaju sio nzuri. Waislamu wenzetu tunawaomba, bado tena tunawaomba mmalizie msikiti wetu, tuwe tunaswali na sisi kwenye msikiti, kwenye jengo, tutoke pale kwenye mkwaju.
Hii hali ya kuswali kwenye mti inanitesa kiasi kikubwa. Sababu ukiangalia jua tunateseka, mvua wakati wa masika. Kila Muislamu ajitume mwenye uwezo achangie angalau kidogo ili tukamilishe mapema jengo letu.
Niwaombe wapenda kheri kuendelea kuchangia ili hapa tukamilishe msikiti, lakini pia tujenge jengo la madrasa ya Qur'ani na tupate wasa na uwezo wa kuweka mwalimu hapa kwa ajili ya kuweza kuwasomesha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao si Waislamu kwa wema huu wanaingia katika dini ya Kiislamu baada ya kuona wema ambao tumeufanya ndugu zao kutoka visiwani Zanzibar. Nikuombeni wapenda kheri, tusaidieni, na alhamdulillah Furaha hii ya maji iwe furaha pia kwa kupata msikiti insha Allahu taala.
Sherehe ya leo tuliyokusanyika kutukabidhi maji yetu ya wana Magobeko.